Katika kusherehekea siku ya mwaka mpya hapo jana, wakazi wa jiji la Tanga wametoa maoni mbalimbali huku wakiomba serikali ya awamu ya tano kutekeleza ahadi zote zilizokuwa zikitolewa wakati wa kampeni, hususan swala la elimu bure kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne. Wakizungumza na TBC kwa nyakati tofauti, wakazi hao wamesema kauli mbiu ya Rais John Magufuli ya hapa kazi tu iambatane na utendaji kazi usio na ubadhilifu ili kuweza kuliletea taifa maendeleo katika sekta mbalimbali.
Kiongozi ambaye kidogo Tanzania tunaanza kupata matumaini kwa sababu ameanza kushughulikia yale masuala ya msingi ya kupambana na rushwa ambayo ndio inadidimiza nchi hiyo. Sasa mimi ningeomba kwa kweli tumuombee aendelee na msimamo huo ili nchi hii iweze kupata kukusanya fedha nyingi na kuweza kutekeleza miradi ya maendeleo kwa wananchi.
Kumaliza mwaka si kitu rahisi kama tunavyofikiria. Kumaliza mwaka ni kitu kigumu sana. Mimi naamini Watanzania pamoja na viongozi wetu ambao tumewachagua mwaka 2015 ndio ile sehemu ya hapa kazi tu. Kwa hiyo ile hapa kazi tu tunataka tuione rasmi ikianza hii Januari mpaka mwaka utakapoisha, tuone tumefika wapi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuona mwaka mwingine, tunaweza kusema ni mwaka wa heri, mwaka baraka, mwaka 2016. Kimsingi ni mwaka ambao watu wengi walikuwa tunausubiria sana kwa sababu una mambo mengi sana ambayo tunaamini yameandaliwa kwa ajili yetu, tukianzia katika masuala mazima ya ajira. Tumeshuhudia mwaka ambao umepita 2015, tumeahidiwa vitu vizuri sana. Mwaka huu ni mwaka ambao tumeambiwa elimu ni bure. Kama vijana ambao bado wanasoma na watoto ambao wanataka kuanzisha shule, basi tunaamini katika ile elimu ya bure iweze kuzaa matunda.
Si tu viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi 2015 kutuongoza tena kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, basi 2016 ile nia ambao wameitangaza katika kampeni zao za 2015 basi wazitekeleze kwa ahadi ya juu kabisa. Watanzania tunawategemea na tunawategemea sana sana kwa maendeleo ya nchi yetu Tanzania.